Tiini sheria zangu na mjilinde kila wakati, sawa? Touch glove.
Haya, wasaidizi tutoke ulingoni, wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda round ya kwanza.
Ndio.
Nikapoteza na moja nikasuluhu. Ni bondia mzuri ambaye anapenda sana mpigane.
Yeah.
Ukikaa naye karibu, ukiwa unataka kupiga kubadilishana naye punch, huwa anaweza akawini kwa sababu anapiga sana body punch. Ngumi za tumbo anapiga sana, alafu sasa analenga chembe.
Huyo ni Chichi Mawe, bondia ambaye watu walidhani kwamba ameondoka kabisa na ana matatizo ya tumbo, lakini alivyorudi wote walikuwa wakitafuta tumbo, walikuwa wanapata tabu.
Chichi Mawe.
Na Bwanga ana shughuli ya kuweza kutimiza kile ambacho amekisema, kupata ngazi kupitia mkongwe Francis Miyeyusho.
Yes. Yes. Na ni fursa kwake kupima, kutesti vyema maarifa yake dhidi ya mtu ambaye ana uzoefu wa miaka zaidi ya miaka 20 ya kuishi ndani ya ulingo wa masumbwi. Chichi Mawe, Francis Miyeyusho, bondia wa Garibu Mzinga. Mzinga anampenda sana huyu Chichi Mawe, Francis Miyeyusho, yes.
Chichi Mawe kipenzi cha Kinondoni. Wakati yule Chichi yupo na rafiki yake marehemu Thomas Mashali, alikuwa moto kweli kweli.
Naam.
Lakini ambacho tunakiangalia hapa, mkono gani wa Chichi ambao unatakiwa ujihadhari nao?
Chicha mikono yake yote, kwa sababu ni mtu wa kuunga ngumi sometimes. Unapokaa katika target yake ni anaunga ngumi. Kwa hiyo yani ni atabiriki ngumi gani ambayo tuseme na madhara. Yani yoyote sana sana anapenda sana kupiga hooks. Hooks nazo zinakuwaga na madhara makubwa sana kwake.
Okay. Yeah.
Naona hapa kati za chembe ndo anapenda sana hiyo.
Kwenye tumbo, amini kwenye mwili.
Tumbo. Katika mwili zile.
Francis Miyeyusho, Chichi Mawe. Hili jina lilikuja, lakini kabla yake kulikuwa na marehemu Ramadhani Miyeyusho. Wengi walikuwa wanachanganya sana, wanafikiri kuna undugu, lakini staili yake aliyokuja nayo Francis ilibadilisha yale mahaba ya marehemu, ya mashabiki kwa marehemu. Huyu ni bondia pekee ambaye alikuwa akimaliza game hata PTA anabebwa kutoka PTA mpaka Kinondoni.
Mpaka Kinondoni ya.
Bado ngumi zake zina uwezo, tutamuuliza Bwanga. Lakini uzuri tunaye bondia ambaye kashapigana naye na amekuwa anafanya counter Bwanga. Sasa anataka kupigana,
Chichi anapenda kupigana. Yaani Chichi ukitaka kumpiga wewe mkalie mbali. Yeah.
usikae naye karibu,
Usikae naye karibu, wewe mpigie mbali tu. Nendelea na safari zako, lakini mkitaka hapa lazima akuchoshe kwanza kwenye body.
Na nimeona kwenye round kuna body punches kadhaa ambazo Chichi amejaribu kupiga kwa Said Mbwanga.
Anapiga. Yeah.
na amezipiga vizuri.
Yeah, kapiga vizuri. Ni msanii wa body punching. So body punching ni sanaa pia. So kila mtu anaweza kupiga body punching kwa usahihi ule ule.
Yeah.
Yeah. Na miaka kadhaa bado unapiga hivyo hivyo.
Yeah.
Kipindi chake alikuwa knockout zake zilikuwa hivyo tu.
Za body punching.
Za body punches.
Na hii ndio alimpiga yule Mfilipino, sio?
Yeah.
Alikuwa ni Thailand.
Thailand.
Said Mbwanga pia alikuwa amerelax zaidi. Ilikuwa ni round ambayo kapiga kama mara mbili na nimeona alifanikiwa kumsumbua. I mean, ilifanikiwa zaidi dhidi ya Francis Miyeyusho. Labda kama angewekeza kwenye hiyo ngumi inaweza kuwa na msaada mkubwa kwa upande wake.
Raundi ya tatu, Said Mbwanga dhidi ya Francis Miyeyusho. Bukta mchanganyiko wa kijani na blue iliyokoza ni Francis Miyeyusho. Said Mbwanga ameonyesha wai. Left hook imekuwa ikifanya kazi. Jab. Bwanga anakataa. Jab. Bado shughuli.
Body punch nyingine nzuri.
Miyeyusho, Said Mbwanga bado anatafutana. Nasibu, kwa nini kumekuwa kuna search nyingi? Nimeona ngumi inaenda kwenye shingo.
Left nzuri sana ya Francis.
Na ndio imekuwa weapon yake hiyo. Counter nzuri sana ya Bwanga.
Nice one two combination.
Sasa wanaenda kupigana. Wanapigana sasa. Countdown hiyo ya kumaliza round ya tatu.
Nice left hand. Nice counter.
Alikuwa amezubaa Francis
Yeah. Hakutumia vyema uzoefu wake
kabisa.
Amtegemea refa.
Na Bwanga naye akutumia nafasi ile inavyopaswa.
Yeah.
Ni kama vile alidonoa badala ya kupiga ngumi.
Kaza mkono.
Kaenda kujaribu Kinondoni.
Dhidi ya Francis Miyeyusho, Chichi Mawe, bondia wa Karibu Mzinga.
Chichi.
Kutoka Twiga Stars anacheza kule sio. Wasaidizi tutoke ulingoni. Round ya nne.
Haya. Francis Miyeyusho.
Nice body shots. Nice left.
Angekuwa ni specialist wa videvu, shughuli ingekuwa imekwisha. Lakini
Moja kati ya ngumi ambayo nimeona mara kadhaa pia imekuwa ikimpa wakati mgumu Said Mbwanga ni hiyo left hand
Mgumu.
ya Chichi
ya Chichi.
Chichi.
Kama mara tatu au mara nne amekuwa akipiga
hiyo ndio strong end.
Anaipiga.
inafanikiwa zaidi na imekuwa ikimpa wakati mgumu kiasi kwa Said Mbwanga kuweza kuizuia.
Na uwezo wa kuchezesha kichwa pia Francis Miyeyusho unamsumbua Bwanga. Bado wanatafutana, lakini nidhamu naiona katika defense kwa mabondia wote wawili.
Yeah.
Wote wana utulivu.
Nice counter punches.
Counter nzuri sana katika body. Katembea vizuri Bwanga. Amempiga Francis kule anapopenda yeye kupiga.
Nice uppercut.
Chichi Mawe akiwa na mdogo wake Doim Miyeyusho. Kichwa kinacheza.
Katoka.
Miguu yake, kichwa. Bwanga anataka kuingia katika mfumo wa kutaka kupigana.
Mfumo wa Chichi.
Mfumo wa Chichi. Keep distance. Huwezi kuamini kwamba raundi 4 tayari zishakwenda. Nadhani Bwanga amegundua kwamba left hook ya Francis ina nguvu zaidi. Ajaribu kuiavoid. Miguu ya Chichi bado haijachoka. Bado principles za ngumi zipo. Saidi lazima apate darasa la kutosha.
Hapo lazima upate darasa.
Mpaka raundi hizi ngapi? Takriban tatu, sio? Mwelekeo ni huu. Wewe ndo Bwanga, ungefanya nini? Yaani ungeendeleza kile ambacho unafanya Au ungehisi tayari upo kwenye usahihi wa kile ambacho ulipaswa kufanya?
Sitaki kushindana kwa sababu Ebola apige hapa chini kwenye tumbo kuliko kupandishia hapa kwenye chembe.
Okay. Kwenye chembe
Kuvumilika kidogo inakuwa ngumu ikikushika.
au kwenye ini hizi liver punches hizi kwenye ini
Pembeni.
Zitakupeleka
ikinasa sawa sawa, basi lazima ushuke chini, yani unashuka mwenyewe bila kupenda,
mati.
Unaweza ukakaza yani nisimame, lakini ukajikuta unaenda mwenyewe yani.
chini unashuka. Yeah. Unashuka mwenyewe chini.
Haya. Mbwanga ameamua sasa yeye kukata ulingo. Ukiwa unamwataki Chichi Mawe Nasibu anatakiwa ufanye nini?
Ujipange.
Ujihadhari na kitu gani?
Ndio hizo hizo left hook. Yaani ana hapa kati ana left hook. Kwa hiyo yani hizo uwe nazo makini tu kwa sababu jabu ya uongo.
Yeah. Jebeke anadanganya.
Jabu ya uongo, yani jabu ya uongo. Hii right hapo atashangaa anaingia na right ndo unaona ile.
Yeah.
Nice left.
Haya, anaambia kijana unataka kuja kuwa kama mimi. Usisukume, tupigane.
Sema nimependa Chichi bado hajaisha.
Bado uko vizuri.
Bado yuko vizuri.
Kuna tofauti wa Chichi na Otieno.
Pakubwa sana. Pakubwa sana.
Daraja kubwa sana.
Wamepishana pakubwa sana. Chichi bado wa moto. Umeona Mbwanga anajiuliza tu hapa anaingiaje muda wote.
Haoni pa kuingilia.
Haoni pa kuingilia. Lakini bado
Anaenda kwenye kona Mbwanga. Inabidi uwe na footwork nzuri. Ambiwa hapana, hamna kukandamiza. Hii ni ngumi, sio mieleka.
hamna kukandamiza.
Chezeni katikati. Wanatafutana.
Straight right nzuri sana ya Said Mbwanga.
Said Mbwanga confidence ikiwa inaongezeka. Ngumi zinakubali. Sasa tunaanza kuona boxing.
Mbwanga angetulia angekuwa anaivizia sana ile right yake anaipiga Miyeyusho. Kwa sababu Miyeyusho akipiga anakuwa yuko wazi kabisa. Anaingia hivi.
Anasukuma kila kitu.
Kwa hiyo sasa angekuwa anaivizia ile right yake ile anaikataa.
Yale ndio mambo ya Sarah Alex na Jessica Finanga. Bado Mbwanga hajaipatia hii. Ingawa naona kama anaifanyia timing.
Bado ataiona tu.
Kwako wewe tunategemea raundi ya 6 iwe katika mwelekeo gani?
Ye ni mkongwe.
Ndio.
Ana spidi yake vile. Sasa Mbwanga ndo atakia atumie ile spidi yake sasa. Kama anavyochezaga na damu changa wenzie, anavyochangamkia, na yeye ndo aitakiwa
Haya. Raundi ya 6 hiyo. Safi sana, ngumi imeingia vizuri. Bado anatafutana Francis Miyeyusho, dark blue na green na white. Said Mbwanga gold and black na white. Bado anatafutana Francis Miyeyusho. Gadi narudi anatisha. Mbwanga anasubiri ashambuliwe. Kwa nini Mbwanga amekuwa akisubiri zaidi kuwa attack? Yaani ashambuliwe yeye kwanza.
ili account. Umeona ile right ile alivyoikataa vile.
Na amefanikiwa sana kwenye hilo. Yaani kwenye kusubiri Chichi aanze yeye ana counter.
Aanze.
Kwa sababu Chichi akianza amekuwa na tabia ya kujifungua, kujiweka wazi.
Anajifungua.
So inakuwa rahisi kwa Mbwanga kuconnect punches zake kirahisi sana.
Raundi ya 6 hiyo, jab ya uongo kumvuta, counter nzuri. Amewahi kulinda mkono wake.
Bwanga ameugundua kabisa hii left hook. Tena Francis alikuwa akisahau zaidi kujilinda kila anapotoka kwenye situation ya kukumbatiana na Bwanga amekuwa mjanja na anajiachia kabisa.
Anajiachia.
Nice.
Aha. Tunaona ngumi hapa. Combination nzuri. Combination nzuri sana. Bwanga alikuwa amejisahau kidogo.
Na sasa hivi tunaingia raundi, tunaenda ya sita. Yani Chichi bado wa moto kama tunavyomuona. Na Bwanga. Bwanga yani Bwanga anatumia plani zake zote. Lakini anaona mbona babu akamatiki. Yani anajiuliza, lakini anaona da bado babu bado mbishi, bado ananibishia.
Raundi ya 7 hii.
Yeah.
Raundi ya saba tunaenda.
Ndio.
Raundi ya saba ya raundi ya saba.
Nafikiri raundi iliyopita ni moja kati ya raundi ambazo pia nimeshuhudia ngome nyingi sana zikifika kwa wote wawili.
Kwa wote wawili ya.
Chichi anapoanza kupiga amekuwa akimkamata Said Bwanga, na Bwanga anapoamua kufanya counter punching pia anamkamata Chichi akiwa yuko wazi, na Bwanga anapoamua kufanya counter punching pia anamkamata Chichi akiwa yuko wazi. Amekuwa akikamatwa na yeye anapomcounter pia anamkamata Chichi Mawe.
Hapo kwa papo.
Yeah.
Haya, tunazidi kusogea.
Raundi ya saba hiyo.
Tubakiza moja.
Ya, hii kisha hii bado moja tu.
Kama itaisha.
Kama itaisha. Bwanga ndio imeishia hapo hapo.
Kama mtu akilea kidevu hamna kuinuka. Nani amerudi na nini? Doi kamwambia nini kaka yake? Lakini pia tukiangalia kwa upande wa Said Mbwanga, kona yake imemwelezea nini?
Ule ndo mchezo sahihi ambao anatakiwa acheze.
Kuweka nani distance.
Yani hayo ndo mambo ya Chichi hayo.
Hayo ndo anayotaka.
Hayo ndo anayotaka. Mshindane tu.
Na anaona kwamba nikienda namna hii Bwanga atakuja kupigana. Kwa hiyo acha tupigane sasa. Chichi Mawe.
Huyo ndo Chichi Mawe.
Mnyama Simba mzee anasaka nyama, lakini Bwanga Simba mdogo anataka kumtoa Bob Marley katika utawala. Nani anafungua zawadi Boxing Day? Ni swala la muda. Ukiwa huku utaona watu wanavyo move miguu na kichwa, utafikiri wako ulingoni.
Bwana,
Left nzuri sana.
Nimeona movement nyingi sana.
kuna ngumi zinapigwa hadi natetemeka mimi.
Miguu inatetemeka.
Yaani Chichi ananifurahisha sana hizi body punch zake. Yaani mtu akiwa anapiga hizi, huwa mimi nasikia faraja sana.
Jambo unaolipenda lile.
Yaani napenda nikiziona zinapigwa.
Bado punch nyingine sana.
Body punch imeingia vizuri sana. Mambo anayopenda Nasibu yanaendelea.
Down goes Francis.
What a timing.
Down goes Francis.
What a timing.
Down goes Francis.
Counter, knockdown moja. Je, Bwanga atamaliza?
Kengele imeokoa.
Haya.
Said Mbwanga amemaliza raundi ya 7. Yes.
Alikosa ngumi mbili.
Yes, ilikuwa ni left hook ambayo ilimkuta Chichi akiwa kama anaanza kupoteza balance.
Kama ingekuwa ni heavy, tungemwona Chichi anatapakaa pale.
So yeah.
Yaani alikuwa tayari ashapoteza balance. Kwa hiyo ile ngumi imeenda kumsukuma tu.
So ilikuwa ni left hook kali ambayo ilimpeleka Chichi kwenye canvas na kumfanya Said Mbwanga aandikishe knockdown ya kwanza ya pambano hili la raundi 8 dhidi ya mkongwe Francis Miyeyusho Chichi Mawe.
Haya. Shughuli inakwenda. Chichi anataka kujiuliza au tayari ameshakutana na kitu kikali ambacho kinamfanya aende taratibu. Haya, Bwanga nao muda wa kutunza
Na nilizungumza hata mwanzo, Pato, kama utakuwa unakumbuka na Nasibu, mwanzoni kama mara mbili au tatu kuna check left hook ambayo alipiga Said Mbwanga zikawa zinafanikiwa. Ingawa hii sio check left hook, ni left hook ya kawaida, lakini ni moja kati ya ngumi ambazo kuna round kama mbili za mwanzoni Bwanga alizipiga na nikaona zikifanikiwa.
Ndio.
kabisa. Bado raundi, bado dakika 2. Tutabakia kuangalia kile kilichopo au tunaenda kuangalia kingine? Haya, anaonekana recovery ipo imeshakubali. Lakini Said Mbwanga anatunza knockdown yake.
Anailinda.
Haya, kabisa. Chichi bado anaitafuta body punch, sasa hivi amehamia juu. Pale atafuta nyingine.
Left hook nzuri.
Stop, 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 stop. Box.
Said Mbwanga anajaribu kutoka, lakini movement zake zimekuwa ni ndogo zaidi, za eneo limekuwa ni dogo.
Box.
Anamruhusu Chichi kumsacha pale alipo. Ameanza vizuri tena Bwanga. Tena count on second.
Bwanga anachofanya sasa hivi ni kutunza tu umbali kama hivi.
Yeah. Pambano limekwisha. Unaona disappointment face kwa Francis Miyeyusho.
Jaji namba 1, Jaji Kondo Nasoro, yeye ametoa point 78 kwa 73. Judge namba 2, Judge Ramadhani Difasto, yeye ametoa point 79 kwa 72. Judge namba 3, Judge Bakari Championi, yeye ametoa point 76 kwa 74. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi wenu ni kutokea kona nyekundu, Said